Watanzania na Waafrika washangazwa na Samia kumwajiri Tony Blair. Maneno haya pichani yanasomeka kama ifuatavyo, nami nitatafsiri kwa lugha adhimu ya Kiswahili ili kila Mtanzania ayaelewe. Rais Samia amemkodisha Tony Blair kumsaidia katika kupambana na janga la Uviko 19 na kuijenga nchi pamoja na picha nzuri iliyoharibiwa kwa miaka 5 na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwisho wa kusoma kilichoandikwa. Ni gazeti linalojulikana kwa jina la The African Report, ndiyo gazeti lililoripoti habari hii. Lakini pia serikali ilitutangazia uwepo wa Tony Blair, alitoka bara akaenda Zanzibar, huko alikutana na Mwinyi pia. TanAfrica inapenda kuungana na watetezi wa bara la Afrika walio ndani na nje ya bara hili wanaopigania na kutaka kulikomboa bara la Afrika kutoka kwa mabeberu, lakini pia kwa vibaraka wa mabeberu. Lakini huenda kabla sijaendelea nikukumbushe maneno matamu adhimu yenye kutia moyo na hamasa ya kuwajibika yaliyozungumzwa na hayati Abeid Amani Karume.
Kwa sababu linakukamata ndani ya moyo. Deni dhambi, wala mwanadamu usijikubalisha kutumbukiza ndani ya madeni. Mwaka ule nilisema deni na mwaka huu nasema deni haramu. Hatukubali deni wala hatutaki kukopa kwa mtu. Siku tutaambia mtu tukopeshe, tutangazeni, maana ndo adabu hiyo, tutangazeni kama tumekujieni kukopeni. Hatutaki kukopa, nunueni tununue, mkiishiwa basi na tukiishiwa basi. Ndio sharia ya wanadamu. Wageni wetu, tunasikitika kwa upande mmoja. Serikali ya Afro Shirazi Party ilikuwa na adhima kubwa sana. Wageni wetu, mwende Pemba, kwa sababu hivi ni visiwa viwili, sio mnakuja hapa hapa mkirejea. Mwende mkatazame hali gani tulionayo. Wenda ikawa tunafanya makosa, tunasaidia upande mmoja mmoja, tunadhili. Mkatusemee na mtukosoe. Mgeni wetu yeyote akiona kosa hapa, sema, tia ndani ya magazeti, ruhusa. Ukiona serikali inakwenda katika hali mbaya kwa watu wake, lakini sio kwenu.
Ni maneno ya hayati Abeid Amani Karume yanayosisitiza Watanzania na Wazanzibari katika kuwajibika na kujitegemea zaidi kuliko kuwa tegemezi. Mzee Karume aliwahi kuzungumza na kusema ya kwamba ni wajibu wa Watanzania kuikosoa serikali yao pale ambapo inapofanya makosa, na mpaka wakati huo hakuna mtu ama mpaka wa leo aliyeweza kukinzana na kauli hiyo. Nasi tunatumia mwanya huo kuzungumza ukweli dhidi ya serikali ya Tanzania. Mwaka 2006 ya tarehe 30 ya mwezi wa 12, Saddam Hussein aliuawa tena kwa kunyongwa kinyama mbele ya luninga huku zikimtazama. Waliyesababisha hayo ni Tony Blair na George W. Bush. Katika ukanda huu wa Afrika tunayo kumbukumbu na donda lisilopona la kifo cha ndugu yetu Gaddafi. Walioshiriki na kumwondoa katika utawala na kutoa uhai wake ni huyu huyu Tony Blair aliyeshiriki kwa asilimia 99.99. Anayeonekana pichani ni rais wa Syria anayejulikana kwa jina la Assad. Yeye ni mtu ambaye anaunga mkono siasa za mataifa ya China pamoja na Urusi. Matatizo yanayotokea Syria leo ni moja ya kazi nzuri inayofanywa na Tony Blair katika kuhakikisha raia wa Syria wanahangaika kila kukicha, hawapati maisha yao kama walivyokuwa nayo hapo awali. Watanzania mlio wengi mtakuwa ni mashahidi wa haki. Kinachoendelea kuitafuna Zimbabwe ni matokeo mazuri ya kazi ya ushetani iliyofanywa na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza kipindi hicho, Bwana Tony Blair. Sababu kubwa ya kutimiza udhalimu huo mara tu baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo ya Zimbabwe Bwana Robert Mugabe alipotangaza kuchukua mashamba kutoka kwa Uingereza na kuyapeleka mashamba hayo kwa wazawa raia wa Zimbabwe, na hicho ndicho kilikuwa chanzo cha nchi ya Zimbabwe.
Kuwekewa vikwazo, na huku aliyepigia debe kwa kiwango kikubwa mambo hayo kutekelezwa ni Tony Blair, ambapo leo amepewa kazi ndani ya bara la Afrika katika taifa la Tanzania. Swali kubwa tunalotaka kuhoji ndani ya serikali, lakini pia kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni vitu gani alivyoviona na vikamvutia sana kutoka kwa aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza Bwana Tony Blair mpaka kufikia wakati wa kumpatia ajira? Swali la pili ambalo linaelekezwa kwa Mama Samia moja kwa moja, ulituaminisha ya kwamba ni wataalam katika idara ya afya ndio ambao wanaweza kuwajibika katika swala hili la Uviko 19. Je, Tony Blair ambaye umempa nafasi ya kushauri kwenye masuala ya Uviko 19 ana taaluma ya udaktari? Mama yetu Samia, ulipoingia madarakani ulituaminisha ya kwamba kazi iendelee na ukasema ya kwamba Watanzania ndio wenye wajibu wa kuijenga Tanzania yao. Na mimi hapa ninapata wasiwasi na kauli zako hizi, kwa maana umewaacha Watanzania ambao bajeti ya serikali inawafadhili na kuwasomesha baadhi yao kwa kuwapa mikopo. Leo umekwenda kumwajiri Tony Blair ili kuja kuijenga upya Tanzania. Sasa hii ni kitu gani mama? Wasomi wetu ambao wanasomeshwa kwa fedha za serikali, elimu ya Tanzania unaiweka katika kona gani? Ni wazi tunahitaji kuamka katika bara la Afrika. Swala la kuwa na akili tegemezi ni swala ambalo limepitwa na wakati. Tunayo fununu mwaka 1717 taasisi inayofanya kazi kwa siri inayojinasibu kuiongoza dunia ilizaliwa rasmi inayojulikana kwa jina la Freemason. Taasisi hii tunavyozungumza wa leo imekuwa ni taasisi iliyotapakaa karibia kila kona ya ulimwenguni na ina wafuasi kila pahali unapokanyaga. Taasisi hii ndiyo ambayo inashiriki kupanga ni wapi dunia iende, ni nini dunia ifanye, ni ugonjwa gani dunia iumwe, na ni kiongozi gani anayetakiwa kukaa madarakani. Yeyote yule anayepingana na ajenda zao, basi huyo ataondolewa na atawekwa yule wanayemtaka wao. Miongoni mwa masharti walionayo ni kwamba utakapowasujudia basi utafaidi mema ya nchi, na ukikataa kuwasujudia basi utakiona cha mtema kuni. Lakini haya siyo ambayo tumepanga kuzungumza siku ya leo, isipokuwa ngoja turudi njia kuu, na hapa tunataka kuhitimisha kwa kutoa ujumbe kwa Watanzania pamoja na Amiri Jeshi Mkuu wa Taifa la Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ujumbe huu ninautoa kwa mapenzi na bara la Afrika na taifa la Tanzania, kwa kutambua mchango wa taifa la Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika kifikra na uhuru wa kweli kweli. Ushauri wa TanAfrica TV kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali anayoiongoza ni kama ufuatao. Ushauri wa kwanza ni kuiacha Tanzania ijengwe na Watanzania wenyewe wenye kuipenda nchi yao kwa mapenzi ya dhati. Tofauti na taifa la Uingereza ambapo Tony Blair alikuwa ni waziri mkuu, ndiyo mahali pekee alipoyafanya mema, lakini nje ya taifa ya Uingereza hakuna pengine alipokanyaga na akapaacha salama. Mikono ya mtu huyu imejaa hatia na inayonuka damu, na tukifanya masiara tukampa nafasi, basi atakuja kuibomoa Tanzania badala ya kuijenga. Walio ndani na nje ya bara la Afrika wanaotamani kuiona Afrika ikiwa huru tena, wanayo maombi rasmi kwako mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wanaomba kwa unyenyekevu mkubwa, na TanAfrica pia tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa, ni kuachana mara moja na siasa hizi za Tony Blair, maana ushahidi tunao uhakika kwamba unao, na kama hauna nenda tu hapo kwa jirani zako Zimbabwe ukayaangalie mateso wanayoyapata wa Zimbabwe. Nyuma ya mateso hayo yalichagizwa kwa asilimia 99 na Bwana Tony Blair ambaye leo umemwamini na kumpa nafasi nyingine. Acha Afrika ijengwe na Waafrika wenyewe. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti inayosikia ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.